Leo Bongo in Motion tunakuletea hadithi nzuri sana ambayo inakwenda kwa jina la Giza Lenye Mwanga. Usiache kwenda nami sambamba. Ni katika kijiji cha Zuadina, wilayani Sumbawanga. Wakazi wake ni wakulima, wafugaji pamoja na wawindaji. Wanaishi kwa mshikamano, ushirikiano pamoja na upendo. Shida mmoja ni shida yao wote, furaha ya mmoja ni furaha yao wote. Katika kijiji cha Zuadina aliweza kuishi Mzee Mwala pamoja na mke wake. Waliishi siku nyingi sana pasipo faraja ya mtoto. Mzee Mwala alikuwa na matumaini ya kwamba siku moja angeweza kupata mtoto. Mke wake pia alikuwa na matumaini ya kwamba siku moja angeweza kupata mtoto. Siku zikaenda, miaka ikapita tena. Siku moja Mzee Mwala pasipo kutarajia aliweza kupokea taarifa kutoka kwa mkewe kwamba mme, nina dalili za ujauzito. La hasha! Mzee Mwala aliweza kurukaruka na kufurahi sana kwa sababu hakuweza kutarajia kwamba angeweza kupata taarifa nzuri kama ile. Taarifa yenye faraja, taarifa yenye kutoa majonzi, taarifa yenye matumaini makubwa juu ya maisha yake. Mzee Mwala alipata matumaini ya kwamba siku moja angeweza kupata mtoto mzuri wa kumzaa yeye. Basi aliweza kufurahi sana, akamkumbatia mke wake, akasema, mke wangu, nakupenda sana. Mke wake akajibu, nakupenda pia mme wangu. Maisha yaliendelea, wakaendelea kuishi kwa upendo, amani pamoja na furaha. Na wanakijiji wengine waliweza kushangaa pia, walishangaa sana kwamba leo mke wa Mzee Mwala ana ujauzito. Siku moja Mzee Mwala aliamka asubuhi, akaenda mawindoni. Alivyotoka huko mawindoni, alimkuta mke wake akiwa na tabasamu zuri, furaha nyingi na bashasha, sura yenye furaha ambayo ilikuwa inaonesha dhahiri kwamba ilikuwa na kitu cha kuweza kumwambia Mzee Mwala. Basi Mzee Mwala alipokelewa kwa manjonjo mengi sana na mke wake. Mke wake alimwambia, mme wangu, mimba yangu hadi sasa inaendelea kukua, inastawi na inanipa furaha. Basi Mzee Mwala aliendelea kushukuru pamoja na kufurahi na kumpongeza mke wake. Alipiga magoti akamshukuru Mungu wake kwamba, Ee Mwenyezi Mungu, hatimaye umesikiliza kilio changu. Siku si nyingi nitakwenda kuitwa baba kama walivyo baba wengine katika kijiji hiki na katika vijiji vingine. Maisha yaliendelea. Siku moja Mzee Mwala aliamka asubuhi mapema sana. Alivyoamka asubuhi mapema sana, akakutana na kundi kubwa la watu wakiwa nje ya nyumba yake. Wakati huo alivyokutana na kundi kubwa la watu, tayari mtoto wake alikuwa alishazaliwa, mtoto akiwa na umri wa miezi 6. Basi watu wale walikuwa na jazba sana, walikuwa na sura za kutisha, lakini walikuwa ni wanakijiji wenzake, wanakijiji wa kijiji cha Zuadina. Basi walimtukana sana Mzee Mwala siku hiyo, wakamfukuza. Basi Mzee Mwala kwa majonzi na huzuni kubwa sana alihamia katika milima ya Mizombo. Huko katika milima ya Mizombo alihangaika sana kumtunza mtoto wake mdogo. Mtoto wake kwa jina anaitwa Kito. Alihangaika kuwinda wanyama wadogo wadogo pamoja na kutafuta matunda ili aweze kumlisha mwanae Kito. Usiache kunifuatilia, usiache kutufuatilia Bongo in Motion ili uweze kujua nini kilisababisha hadi Mzee Mwala akafukuzwa katika kijiji cha Zuadina. Asante sana, usipoteze hata sekunde moja, nenda nami sambamba.